Tumeona sasa hivi mmekutana karibia mara tatu. Mechi ya kwanza sare, mechi ya pili tumeona Yanga ameshinda, lakini mechi hii hapa FA Simba amepata matokeo. Mechi ya kwanza kabisa mnakutana na Yanga kwenye ngao ya hisani. Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Unajua sisi hatuigizi. Sawa bwana. Kwa hiyo yani kama sisi Simba kwanza tunasikitika kwa ushindi tuliopata leo. Ushindi mnono, ushindi mdogo. Lakini kama Simba jinsi ilivyo na kupata ushindi huu ni vitu viwili tofauti. Lakini michezo au dabi ina mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi kiupande wangu kama Bigi nawapongeza wachezaji kwa kutupa, unajua kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ni parefu sana.
Mbali sana.
Umeona? Yaani naonea huruma ndugu zangu, lakini ndo sehemu ya mchezo, wajipange tupambane mwakani. Ila nina ujumbe mdogo. Na ujumbe fulani ufike ambapo unastahili kufika. Yanga wenzetu wanaigiza. Wanaigiza sana katika imani. Nikiongea katika imani hivi vitu vipo. Ila mimi nataka niseme kitu kimoja. Kuna mtu sijui amezuka sasa hivi anaitwa Mzee Mpili. Mzee Mpili. Hii ligi imeisha. Hii ligi imeisha. Hii ligi imeisha. Ajipange kwa gemu ya mwakani. Lakini nina ujumbe mimi kama Bigi. Mimi kama Bigi nina ujumbe nataka nimwambieje, ajipange mwakani asajili.
Sio timu yote mbovu.
Na kama akisajili na ajipange. Lakini asipojipanga pale Yanga hata amlete Messi hawezi kucheza.
Tunaambiaje?
Hawezi kucheza. Labda wewe anaigiza.